Kazidiwa sana bibi.
Wewe taarifa hizi kakupa nani?
Amekuja dokta hapa sasa hivi ndio kuniambia.
Ama kweli nyumba sasa hivi imekuwa na mitihani mizito.
Wewe wifi. Sasa tufanyeje sasa? Mimi hata nashindwa kuelewa.
Si tukwende ifi yangu huko hospitalini.
Mnachikaga tu. Zuchu ani.
Ya mganga, naomba unisaidie. Hii ni wiki ya tatu mwanangu anaumwa.
Masimba na Masimba Dangote, uwe zombi aujui.
Zuchu
ani. Mimi ndakusaidia. Ani, kinachomsumbua mwanao we mwenyewe unakijua. Zuchu, mwanao ana ndoa ngapi? Na katika ndoa zake kuna moja ndo inamtesa mwanao, au malaya, yani malaya mbwa.
Mimi sikuelewi mganga unavyoniambia. Unaniambia mwanangu anaumwa na kuna ndoa inamsumbua. Inamsumbuaje?
Mnachikaga tu.
Zuchu ani. Sikuelewi mganga. Unaniambia kuna ndoa, katika ndoa zake kuna ndoa inamsumbua mwanangu. Nyumba ina vituko. Vituko vya aina gani mganga?
Zuchu! Katika ile nyumba unaokaa mule ndani kuna mzimu mule, na huo mzimu mwenye uwezo wa kupambana nao ni mimi mganga Kijasho. Na katika ile nyumba mnaokaa kuna mtoto mnamtesa katika ile nyumba, bibi chifu. Lakini tatizo lako hapa Kilingeni mimi ndalishughulikia na litaisha kabisa.
Kwa hiyo mganga, gharama yako ni shilingi ngapi?
Nitachikaga tu. Iyo mama. Chochote ulichokuwa nacho na mimi ndakusaidia, maana hii mizimu niliachiwa na mababu tu. Ani aujui uwe zombi. Badi aminachikaga tu.
Asante mganga.
Ondoa shaka kwa hilo.
Haya.
Mizimu ya kwetu, mizimu ya kwetu, mizimu ya nyumbani, mizimu ya nyumbani. Ayo Laiza. Ani.
Karibu bibi. Bingwa maji ya baridi ya moto.
Mchanganyie tu.
Pole kwa uchovu bibi yangu.
Asante mjukuu wangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama. Vipi huko ulipotoka?
Bibi, niache hayo nilokutana nayo huko. Nimechoka bibi yangu, hata hamu ya kula sina.
Sasa kwa nini usile wakati mtu mwenyewe unaumwa?
Ah, bibi wewe acha tu. Wewe bado mtoto. Kumbe yale mauzauza yote tunayoona humu ndani yamesababishwa na mtu.
Na nani tena bibi?
Ah, wewe acha tu. Hafai hata kukwambia. Bali kesho kutwa Mungu akijalia mtaalamu atakuja hapa kushughulikia hii nyumba. Umesikia?
Eh.
Kumbe ile matatizo yote tuliyoyaona, mizimu ile aliyoiona kakaako, damu zile zimesababishwa na mtu. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mjukuu wangu, utapona hata wewe.
Bora iwe hivyo bibi.
Kwa hiyo ndio hivyo bibi yangu. Na wewe utapona, umesikia eh?
Sawa, nitashukuru bibi kama itakuwa hivyo.
Haya.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante, asante. Ani menachikaga tu na mazima na mazima Dangote. Ani. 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 Mzimu yupo. Nitie watu wote wanaokaa katika hii nyumba.
Shadia!
Abe.
Shadia!
Nakuja bibi.
Wifi! We wifi, si nimekuita?
Nakuja ifi yangu leo umeanza hivyo.
We Dola! Dola! Kwani Dola kaenda wapi?
Yupo nje bibi.
Yeye kila saa nje, kila saa nje tu. Hebu kaeni huko.
Toka hiyo shangazi atakukuta mambo mwangalie.
Hebu muangalie anavyokaa. Kwani unavyokaa? Kwani huyu Dola ana nini? Anafanya nini huko nje kinachosababisha aingie ndani?
Mwangalie mwingine huyo hapo naye anahangaika.
Hivi jamani nyinyi, kwani mna matatizo gani nyinyi lakini? We Dola! Dola! Njoo hapa. Fanya haraka bwana, unachelewesha watu. Una matatizo huko nje? Au ndio nyie wote nyie mlioleta malukasi huku ndani? Ingia, njoo kae hapa.
Bibi huyu mbona anaangaliwa hivi na huyu mtaalamu mwenyewe?
Anajua mwenyewe kilicho mnani.
Wewe mtoto wewe.
Hebu kweni na adabu. Mtaalamu hao ndio familia yangu naokaa nayo. Mwanangu ndio yuko hospitali amelazwa. Kwa hiyo nakuruhusu fanya kazi yako.
Ani. Ani. Sisi ndo wale wale waganga wa kutibu. Walisema tufike mbali, hapa ni wapi? Tumekuja kutoa mizimu ya humu ndani. Wewe bibi chifu, mimi nakutolea mizimu, nafanya nyumba yako iwe na amani. Watafurahi leo. Ani, unaitwa nani kijana?
Mimi hapa naitwa Shadia.
Mimi nachikaga tu. Unaitwa nani?
Naitwa Mayosa.
Bomboka. Unaitwa nani?
Naitwa Dola.
Unaitwa nani?
Naitwa Dola.
Unaitwa nani?
Naitwa Dola.
Bibi chifu, hapa kuna kitu. Huu ni mzizi wa mzimu, na mzimu wenyewe upo chooni. Chooni ni wapi? Ani, nataka nikautoe huo mzimu bibi chifu.
Haya, karibu.
Uwe zombe aujue, mimi ndo mganga Kigagula, nimekuja kukagua katika hii nyumba. Ani, ani. Sisi ndo wale waganga wa kutibu na kuagua. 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 Ani, ani, ani. Bibi chifu, mzimu haupo chooni, mzimu upo kwenye pembe kule. Bibi chifu, leo kazi ipo, lakini huyo mzimu.
Kunishinda. Bibi Chifu, nitunzie siri, nataka nikate miuno ya kwetu ili nimwonyeshe huyo mzimu. Nitunzie siri bibi Chifu. Ali! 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 Nataka nimtamanishe huyo mzimu aje bibi Chifu, umesikia? Wewe mzimu, nakutamanisha ili uje nikupake mafuta.
Sawa mganga.
Ali! Ali! Ali!
Ah, najua umetumwa,
Uwe zombi, haujui na kukatia miuno ya kwetu. Atoke mtu. Leo lazima nikukamate na kukatia miuno ya kwetu. Ali!
sio kosa lako, ila nakupa onyo. Siku ukirudi utauponza, yaani nitakupeleka Pemba. Nimeona maono yako.
Jitahidi mganga. Jitahidi, unasikia maneno anayoyaongea?
Jamani mama, unalia nini? Sawa? Unalia nini? Subiri pale nje basi nitakuja kuwaita, sawa? Subirini kwanza pale nje, sawa? Huu sio muda hamna na.
Mama niambie mwanangu, niambie mwanangu kama.
Ufuatao ni muhtasari wa taarifa ya habari. Mpendwa shabiki wetu wa nguvu kutoka Kapipi OG Vevo, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika sizoni yetu wani. Sisi kama timu Kiba, timu ya Kapipi OG Vevo, tunatanguliza shukrani zetu kwa wale mashabiki zetu wa nguvu ambao wametufuatilia kuanzia 1 mpaka 99. Tunasema kwamba kama tumewakoseeni, kama tumewakwazeni, iwe serikalini, iwe majumbani kwetu, iwe mtaani kwetu, tunaombeni msamaha wenu. Muhtasari. Sizoni yetu namba 1 imeishia hapa. Sizoni yetu namba 2 itaendelea pale ambapo wewe shabiki utakaposema tunahitaji sizoni 2, tutawaletea. Vile vile mtunzi wetu alikuwa ni Kapipi OG, na vile vile bila kumsahau mama yetu kipenzi Bibi Chifu AKK Sofia Juma, bila kumsahau kameramani wetu Chuga Wanamani au Shaliru mzee wa Totozi. Na vile vile kuna wasanii wengi wamepita na mnawajua kwa majina, akiwemo Mchokozi, akiwemo Husna. Hao ndo walicheza kama wake wa Kapipi. Na vile vile bila kumsahau aliyekuwa kipenzi wa kwanza kabisa, Kapipi alimuoa dada yake bila kutokujua. Taarifa yetu imeishia hapo. Tunaomba tukutane panapo majaliwa season 2. Kumbukizi. Kumbukizi letu, tunaomba msamaha kwa wale wote waliofiwa Kariakoo kwa kudondokewa na ghorofa. Baada ya msanii huyo Mayosa kuipenda Kariakoo na kuombwa kuzikwa Kariakoo, haikuchukua siku 3, ghorofa likaondoka na ndugu zetu. Msanii huyo Mayosa au Shangazi aliomba msamaha na mpaka sasa hivi anawaomba msamaha baada ya kuongea maneno yaliyoko hai na kutoa utabiri walioko kweli na kusema kwamba anaombwa kuzika Kariakoo, afu na wengine wakazikwa Kariakoo. Tunaombeni msamaha serikalini kwamba ni maigizo ya kawaida.